Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni Waislamu wangapi wana matatizo hapa? Ni Waislamu wangapi wana maradhi? Ni Waislamu wangapi wamehusudiwa? Ni Waislamu wangapi wameokoa nuksi na balaa? Lakini nani wa kumuomba? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumekuja lengo kutoka Tanzania kuja hapa Sheikh Sharifu, lengo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua watu hawalingani. Watu hawalingani ndugu zangu, niwaambie. Kuna mtu anaweza kaomba dua ikachukua wiki nzima. Kuna mtu akaweza kuomba dua ikachukua miezi mitatu. Kuna mtu akaomba dua ikachukua miaka. Kuna mtu akaomba dua ikajibiwa hapo kwa hapo. Yategemea ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi sema wewe unafunga Alhamis na Jumatatu, unaswali swala tano zote kwa siku kwa jamaa nyuma ya imamu, hujawahi kosa swala hata moja. Halafu kuna mwingine huyu anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, huyu aombe dua na huyu aombe dua, yani itaitikia kwa haraka yule aliyekuwa ni muumini wa kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa kwenu ni kumlilia na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuondolee shida zetu. Lakini leo hii tungesema hapa kuna mganga, kuna mganga atumia tunguli, atumia si vitu gani, watu wangejaa sana. Kweli uongo? Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dokta kutoka Kitui, dokta kutoka sijui wapi, mganga kutoka sehemu gani, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuko tayari. Nabii Ibrahim alayhi salam aliweza kunusurika katika kifo kwa kupitia dua. Nabii Ibrahim alipovunja yale masanamu, kisa kirefu sana, akachukuliwa Nabii Ibrahim kufungwa kamba kutaka kutupwa katika moto. Watu wakakusanya kuni, wakaunda tanuri la moto, moto na wakamkali. Nabii Ibrahim akataka kutupwa katika moto. Nabii Ibrahim alayhi salam, je, alimuomba nani? Nabii Ibrahim alimlilia nani? Alisema dua moja peke yake, hata kwenye magari yetu wengine wameandika hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tuseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbona kani mmechoka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sijasikia. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ah, iko nzuri. Nipe hiyo nyingine. Naomba nikate, sijui kisu iko wapi. Nipeni kisu nikate basi.